Kipekee hatuwezi kuwa wanafiki. Hatujawahi kupata kiongozi anayestahili kuitwa kiongozi ambaye yuko karibu na watu wanaoongoza. Huwezi ukajiita kiongozi alafu unaoongoza huonani nao. Tulikuwa na viongozi wa ovyo, hatuwezi kuwa wanafiki. Kiongozi ambaye akichaguliwa kuwa mbunge, yeye anajua ubunge wake ni daa tu, yaani umkuti Mbeya mjini. Lakini wewe tumekuwa tukikushirikisha vitu vingi, umekuwa ni mtu ambaye umerahisisha, hatukuogopi, tunakufikishia taarifa na tukikuita unafika. Sisi kama bodaboda tukikuita vile vile unafika, hata pale pana kikundi kidogo unafika. Na ndio kiongozi anayestahili, sio viongozi wa kelele kelele. Jimbo la Mbeya mjini hatuwezi kuwa wanafiki, na kama tutakuwa wanafiki tutaadhibiwa na Mwenyezi Mungu. Tunahitaji viongozi wa namna hii. Hata kama una tamaa ya uongozi, basi kuna sehemu inabidi ukubali. Mimi ni mwanasiasa vile vile na nina chama changu, siwezi kuongea uongo. Mimi ni mwanachadema ambaye mpaka kesho wengi wananifahamu, lakini kwenye ukweli nitaongea ukweli kwamba muda wa miemko umeisha. Tulikuwa tunachagua viongozi kwa miemko, na ndio kitu kinatukosti Mbeya mjini. Tunachagua mtu kwa miemko, kesho anatukosti. Lakini sasa hivi tunajitambua Mbeya. Tumekuchagua Dr. Tulia na ndio mbunge wetu mpaka sasa hivi, na mimi nafikiri tukisema tuje tutesti tena baadaye itatukosti. Tuendelee na wewe mwenyewe kwanza mpaka baadaye sana.
Huu mchezo
Mimi ni mwakilishi wa kundi la bodaboda, nanufaika na Tulia Trust, sio mimi tu. Nanufaika na kundi na Tulia Trust, mimi kama kundi lote. Mpaka sasa hivi nina pikipiki ambazo nimekopa Tulia Trust kwa vijana wangu zaidi ya 200. Mpaka sasa hivi nina vijana wa bodaboda waliohamia kwenye bajaji kwa kukopa bajaji Tulia Trust kwa kupitia mimi mwenyewe, ambao wamekopa bajaji sio chini ya 120. Bajaji ziko barabarani. Na wengine wamemaliza mikopo, wameshajiajiri, vyombo ni vyao. Bajaji nyingi, bodaboda nyingi. Sasa anapotokea mtu anasema bodaboda ni ajira ya laana, ajira sijui ya nini, sijui ajira kikwenda kalirudi, yeye ndio mwenye laana, kwa sababu hatuwezi kuwa wote wabunge.
Huu mchezo hauhitaji hasira.
Tunasikia wanasiasa wanaongea huko, mtu anaongea anasema bodaboda ni kazi ya laana. Sasa wote tukagombea ubunge? Haiwezekani. Kwa tumejiajiri kutokana na watu wanaotuwezesha, tunashukuru. Yupo mwingine hawezi, kama yeye ameweza kuwa mbunge ametoboa, amshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kuna watu wa chini, wewe unawajali. Huo ndio ukweli, na huu utabaki kuwa ukweli wana Mbeya. Hatuhitaji chokochoko, hatuhitaji kelele, hatuhitaji miemko. Badala yake tunahitaji kuwa na kiongozi makini kama Tulia Ackson Mwansasu.
Amsha amsha chama la wana.
Mbeya wewe, ndugu,
Chukua kumi baba, umepiga maneno. Chukua fungu la kumi, chukua fungu la kumi leo. Msaidie, chukua fungu la kumi leo, chukua fungu la kumi.
Mbeya wewe, Tulia, Tulia, na kuita tena Tulia, dada yetu, dada yetu. Mwenyezi Mungu akulinde sana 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 sana. Fanya hivi sasa hivi tunaheshimiana. Sasa mkurugenzi yupo dadangu hapo, nasikiliza naye vizuri, kwa sababu ni mfano wa kuigwa na viongozi wengine ambao wanategemea kupata nafasi fulani kesho, zozote zile, iwe hata mwenyekiti wa mtaa, tumuige Mheshimiwa Tulia, tusio watu wa kuvimba. Tulikuwa na viongozi wanavimba, ukienda kumsikiliza yeye anavimba ofisini mpaka akusikilizi vizuri. Lakini kupitia wewe pamoja na cheo chako cha uspika, tunarahisisha sana. Ni mbunge, ni mbunge, cheo chake ni kikubwa sana, cheo chake ni kikubwa, tunapeana naye mikono huyu, ni cheo chake ni kikubwa, lakini tumerahisisha kwa sababu yeye amerahisisha. Kiukweli wakina mama wadogo Ambao tayari mabinti mmeshafikia umri fulani, mnahitaji kumsapoti dada yenu na mama yenu.